Haya. Hiyo ni sawa ama si sawa? Wapi shangilieni huyu mama mrembo? Hiyo ni yake.
Ni yake.
Haya, imba hiyo.
One of those old and greatest musicians. Lakini anaimbianga huyu na anaitwa Tabitha.
Eh?
Anaitana Tabitha hiyo song na huyu ndo Tabitha.
Eh.
Hey!
Haya, haya.
Hey! Hey! Wewe. Anando mamwala. Anando makawaya. Boda boda power. Boda boda noma. Moyaseo. Moyaseo enge. We. One wendo. Wendo wa Kawaya. Kawaya mwene. We. Kwa masetwa ni Tabitha Mutinda, Senator Mwolote wa Ilovi County. Na suoto mailovi tukusietie twabetila masako twabika mwala ne mwatuthocha ne mwewa moyo ninye mwekeiye Kawaya gewelani achao achao na no mwe mwekia ingi ekiwe ingi ai uwe kone mwamwite nake musumbi ni mumunenga kakele akava masia kakele ke moyo niwo kana tiwo niwo kana tiwo kwambonye ishara ya William Ruto kukakele. Hey! Ando mamwala mwikwenda ngwi twambo mutungi ya mubea muno. Mumeona leo mheshimiwa wenyu amejiandaa kama mwanaume. Amewaletea bodaboda 200. Wenye kusema mchana watachoka, usiku watalala. Kwa sababu msema kweli yupale. Akishirikiana na kampuni Power ya Spiral. Mumeona wana Spiral hapa? Wako ground. Mimi nimeona CEO. CEO yuko wapi? Wa Spiral. Mumemuona mjamuona? Yeye CEO amekuja kwenyu nyinyi wana bodaboda ili muweze kufanya mazungumzo. Hajakaa kule Nairobi ofisini akatuma mwenzake wafanyikazi wake. Yeye amejileta ground. Ni kiongozi si kiongozi? Amekuja na bodaboda 200 za electronic. Hiyo mmeiona wapi? Akishirikiana sio mwingine mbali na Daktari William Ruto. Anajali ajali. Hii ni bottom up, si bottom up. Mambo matatu leo mimi nataka kusema. Wale ambao wamejiita united, ni united kwa siata kosokoso wiba. Ona mwikuelewa tiwo? Wale ambao wanasema sijui united opposition, wao wamewaletea nini? Sisi wakati ambao tunawaletea vitu vya empowerment wanasema tunakosea. Sisi tunataka wakija hapa muwaulize kabla waanze mazungumzo, muwaambie walete kile ambacho wamewaletea. Wacheni kukula tu mdomo tupu. Ni kweli si kweli? Lakini ndugu zetu wana bodaboda, unajua nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa nguvu, unaweza okolea mtu maisha. Lakini nataka kuwaomba, kwa bahati mbaya muweze kupata ajali ama mgusane na wana magari na wengine, kaeni pale, askari aje, mfanye mazungumzo, insurance iko ishughulikie. Wewe usitoroke ndugu yangu, mimi nakuomba. Wewe usilete vita, usilete vurugu.
Sisi tumeona watu wa opposition wanasema nyinyi watu wa boda ni wabaya. Ati nyinyi watu wa boda ndio mnabeba goons. Ni kweli si kweli? Ati wanawaharibia majina ili kuweza kuimarisha jina ya watu wa bodaboda. Sisi kama viongozi tunaomba ikifika wakati huo jambo limetokea, mkae pale, msemezane, mkubaliane, maisha isonge mbele. Tusije tukapoteza Mkenya yoyote kwa sababu changamoto imetokea. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Ya mwisho, mwenzangu alipokuja hapa Mheshimiwa Mutuse amesema mawili matatu kuhusu bunge langu la Seneti, ambapo pale tuko na mswada. Ni kweli mswada ulioletwa na ndugu yangu mwenzangu Mheshimiwa Seneta Cherargei, anasema wabunge, ma MCA, maseneta na rais waongeze miaka ya kazi. Kile ambacho yule mheshimiwa afanya, anafanya ile kazi ambayo sisi hufanya. Moja ikiwa ni ile kutunga sheria. Yeye ametunga sheria. Ile sheria iko pale inapitia ile mikakati ambayo inafaa kupitia. Ikifika wakati wa kupigia kura hiyo, ni sisi tutaamua. Kwa sababu miaka tuliyoitisha ni 5 peke yake. Na ikiisha tunarudi kwenyu sisi, nyinyi wadosi wetu. Kwa hivyo ule mswada ambao uko pale ana haki wa kuleta, lakini sisi kama wabunge tutaweza kuamua. Na sisi tunaamua miaka ni 5. Ya Daktari William Ruto ni ngapi? Ile yake ni 10, na yeye alitisha ya kwanza 5, ya pili ya 5 atakuja kuitisha, na ndio tunazidi kumuitishia. Kwa hivyo mtu yoyote, wanahabari ambazo mnaeneza ya kwamba bwana rais anataka miaka 7, hiyo si kweli. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Nikimalizia, nimesikia yule mwanadada amesema, huyo mrembo tu amesema ameumia mguu, si namna hiyo? Aya, nipe huyo mrembo nimnunulie ile namna hii namna hii, ndio tuweze kumalizia hapo. Tuweze kumalizia hapo. Njoo mami, njoo karembo.
Asante sana.
Njoo.
Haya, tumshangilie huyu Seneta Tabitha.
Njoo, njoo.
Pelekee tu, patia apelekewe. Shangilieni Tabitha kwa makofi na vikelekele.
Haya.
Haya, asante sana. Haya.
Asanti sana. Na mimi natoa yangu, mchango wangu.
Vaje huu.
Aya, ni sawa.
Patie tukawaya.
Mwenenge. Aya, nakupatia. No kunenge. No kunenge.
Haya.
Lukethe na thina.
Asante sana.
Nikimalizia mimi pia natoa yangu 100,000.
Tumpigie makofi
Nisaidie na hiyo 100,000.
huyu mrembo wenu wa nyumbani huyu. Huyu, ngoja. Huyu mrembo wenu wa nyumbani tuache haya. Huyu anatosha ama hatoshi? Ako sawa si sawa? Aendelee asiendelee? Mnataka kuja hapa kwenu awazungumzie maneno yake ni sawa si sawa? Wapi vikelekele ya huyu mama kutoka kule Nairobi? Mimi basi niite mbunge mwingine anatoka Baringo, anaitwa Willy Kamren. Wapi makofi ya?